Yako. You can die, brother. Moja kati ya bao bora kabisa kwenye angle ni beautiful, perfect execution, perfect plan, perfect striking. Haya ni mauaji katika hali ya Hassan Mwinyi.
Yes, hilo lilikuwa ni bao la Kibu Denis, bao ambalo lilikuwa ni bao la nne kwa klabu ya soka ya Simba, na hiyo ni baada ya kazi nzuri ya kwake Kibu Denis aliweza kuifanya katika mchezo. Nafikiri ni moja kati ya mabao bora zaidi kwa upande wa klabu ya soka ya Simba ambayo amefungwa msimu huu, lakini pia ikiwa ni bao la tatu kwa Kibu Denis, na tumeona katika viwanja vya mikoani Kibu Denis ameweza kufanya vizuri sana akifungua account katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ambayo ilikuwa ni mkoani, lakini pia katika mchezo dhidi ya KMC amefunga mabao mawili na huyo ni Kibu Denis. Tukitizama dakika 90 overall, tumeweza kuangalia kitu gani katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi huko mkoani Tabora. Ukitizama ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa sio wa tension sana, ulikuwa hauna pressure yoyote, na maeneo ambayo yametoa uamuzi wa mchezo ni maeneo ya set pieces, yani ile mipira ya kutengwa. Kama unafuatilia bao la kwanza ambalo limefungwa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior ni bao la mpira wa kutengwa ambao ilikuwa ni foul, Jonas Mkude akaipiga, alafu Mohamed Hussein akatangulia akaweza kufunga, ilikuwa ni bao la kwanza. Lakini pia bao la pili ambalo limefungwa na Joash Onyango Mtuchuma, na yenyewe ilikuwa ni kona, mpira wa kutengwa of course, Larry Bwalya akapiga kona na Joash Onyango akaweza kumalizia. Hilo lilikuwa bao la pili kwa upande wa Joash Onyango. Bao la tatu pia ilipigwa foul na Shomari Salum Kapombe, alafu Kibu Denis ile second ball baada ya mabeki wa KMC kuweza kuicheza, Kibu Denis akaweza kumalizia. Kwa hiyo mabao ya aina hiyo yamefungwa mabao matatu katika mchezo wa leo ambao Simba ndio wamefunga mabao hayo matatu. Kibu Denis akaja kufanya hiyo movement yake ya bao la nne ambayo ni fantastic, kutokea katika ile run ambayo alipewa mpira kutokea upande wa katikati na Jonas Gerard Mkude, alafu akacontrol akajaribu kudrive na baadaye akaachia bonge la shuti kama ulivyoweza kushuhudia hapo mwenyewe katika bao la nne ambalo Kibu Denis ameweza kulifunga. Kwa hiyo unaweza ukatizama kwa minajili hiyo, ulikuwa ni mchezo ambao haukuwa na ugumu sana na haukuwa na changamoto kubwa sana kusema kwamba wa KMC walianza kung'ang'ania, kwa sababu kipindi cha kwanza dakika ya 10 tu Simba wale mapema waliweza kupata bao, alafu dakika 2 baadaye dakika 12 wakapata tena bao la pili, alafu wakatulia. KMC walionekana kutulia na kucheza vizuri sana, lakini hawakuweza kutengeneza nafasi za kufunga, na ndo hapo tu gepo ambalo lilitengenezwa baina ya KMC na Simba. Simba ameonekana kucheza objective football, yani mpira ambao una manufaa zaidi kwa kutafuta mabao, yani nafasi za mabao ambazo Simba zilipatikana leo wakazitumia hizo hizo na hatimaye wakaweza kumaliza mchezo kwa kunyakua alama tatu. Makocha wa timu zote mbili wao wanasemaje? Kwa upande wa Habib Kondo, kocha wa KMC, pamoja na kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba Hitimana Thierry, na wenyewe wanazungumziaje mchezo huu baada ya dakika 90 kumalizika, ni wapi ambapo waliwin kwa upande wa Simba, lakini pia Habib Kondo akieleza ni wapi ambapo yeye kama kocha amelose ama wachezaji wake walifanya kipi na kipi ambacho kilipelekea wao kuweza kupoteza mchezo mbele ya Simba Sports Club. Hawa ni makocha wa timu zote mbili.
Tulikuwa tunajua toka mwanzo nilitangulia kusema, lakini kwa game hii tuli lose concentration. Goli zote tume lose concentration, set play, mpira unaingizwa ndani, kuna mbabu wa mtu unaingia, set play, mpira unaingizwa ndani, mbabu wa mtu unaingia. Tumefungwa goli moja nzuri katufunga Kibu Denis kama mita 30. Lakini goli zingine zote set play, watu wana lose concentration, mipira inaingia, tumefungwa goli za rahisi sana kuliko mechi zote.
Wakati tunaanza tunazungumza mazungumzo hapa awali, ulisema mchezo huu utaamuliwa katikati. Kwenye hilo liko vipi?
Ndivyo ilivyokuwa, isipokuwa usimuona goli zilizofungwa zote za set play. Set play lazima ufundi, mpira unachukuliwa unaingizwa ndani, kama mko makini mnafungwa, ndio kilichotokea. Goli mbili za kwanza wamefungwa kwa set play na goli nyingine wamefungwa kwa set play. Goli moja ndio wamefungwa hivyo, lakini kuchukulia boli kwa katikati tulikuwa tunajitahidi kudominate, lakini kadri mnavyozidi kufungwa mnakuwa mnakata tamaa. Kwa hiyo baadaye wachezaji wakakata tamaa kana kwamba hii game tena haiwezekani.
Anatoka Gambo anaingia Samatta. Tumeona mara nyingi tunaona mabeki wa mwisho huwa hatoki, lakini leo hii tunaona beki anatoka anaingia kiungo, pia anatoka beki wa kushoto anaingia beki. Hii ilikuwa ina maana gani kiufundi?
Tulikuwa hatuna cha kupoteza tena kwa sababu tayari tushafungwa goli tatu, hatuna cha kupoteza. Tulichokuwa tunafanya kwamba kama tunaweza kupress na sisi tukaweza kupata goli angalau basi ndio game imalizike hivyo, lakini sio tunakubaki ku defense kwa sababu ilikuwa sio game ya ku defense sana, sababu Simba hawakutoa teki hivyo.
Isipokuwa kwamba set play ndio amewapa matokeo. Sasa sisi hatukuwa na haja ya kubaki na watu chini. Lazima tuongeze watu kwenye midfield, tuongeze watu kwenye attack.
Nakushukuru sana.
Shukrani.
Habibu Kondo huyo akizungumza nami akielezea kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90. Hongereni kwa mchezo.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Mmefanikiwa wapi katika mchezo huu leo?
Nafikiri kile kipindi cha kwanza kama nilikuwa nazungumzia, kipindi cha kwanza tulifanikiwa ku set pieces zile ambayo tulikuwa na tulipiga na tukapata hizo goli mbili. Kwa hiyo zikatupatia confidence na huwa hata uliona kama jinsi tulimaliza zile dakika 25, huwa nguvu ya wachezaji ilikuwa inaanza kupungua, kama sikuwa nakwambia, tulikuwa tunaogopa kama tunajiuliza kama maswali mengi hata kama watakosha recover. Ila wakati tulipokwenda mapumziko kurudi tena energy kidogo ikarudia ndani, basi na tukapata hiyo goli ya tatu. Kwa kweli leo mpira ulikuwa mbaya, ulikuwa mzuri, isipokuwa tulikuwa opportunist. Ni kusema kama chances zetu tulipata, tulifaidika, tuliweza kuzitumia vizuri, na hicho ndio kilitusaidia sana.
Matokeo yenu yanahusishwa na eneo la kati ambalo mmeanza nalo leo.
Ndio kama nilikwambia kama timu tunacheza kama mimi sitazami eneo moja. Mimi kama nisema kama mwalimu wa timu nisema timu nasema timu yote. Sio na ya kati juu hata kati kusema kupata mpira, mpira unaanza nyuma, unaanza kwa kipa, unaanza kwa wabeki, unapita kati mpaka kwa mbele. Na kwa hiyo matokeo leo mingi yameambuliwa kwa set pieces. Kwa hiyo tunashukuru sana kuona ni tofauti na kipindi ambaye kilikuwa kwa tunapata chance nyingi hatushindi. Lakini leo hazikuwa chance nyingi, chache zetu tulipata na zote tuliweza kuzitumia vizuri.
Nakushukuru sana.
Asante.
Makocha wa timu zote mbili wakiweza kueleza vile ambavyo wameweza kuviona katika dakika 90 ambazo zimepigwa huko mkoani Tabora katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Simba akijikusanyia alama 3 na mabao 4 kibindoni, lakini goal difference in terms wamejikusanyia 3 kwa sababu wamefunga 4 na kuruhusu bao 1. Kwa hiyo katika ile goal difference Simba wanajikusanyia mabao 3. Kwa hiyo tunaweza kusema mabao alama 3 na mabao 4 kwa upande wa Simba leo, mafanikio makubwa akiwatakia wana Simba heri ya Christmas katika Tanzania, lakini pia sehemu yoyote ambapo wanaifuatilia klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Ilikuwa ni ushindi mzuri na nafikiri katika dakika 90 za leo tumeweza kuona mambo mbalimbali. Tumeona Pape Ousmane Sakho akirejea kikosini kwenye first 11, lakini pia tumeona kina Jimson Mwinuke, tumeona Abdul Samad Majid naye pia akipata nafasi katika mchezo wa leo hii. Nipe comment yako, umezishuhudia dakika 90 ama highlights, una lipi la kuzungumza baada ya Simba kuichakaza KMC kwa idadi ya mabao 4-1?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.